高兴同外长还有渔业部长一起来看望我们的渔民的兄弟姐妹们。我看到你们满载而归，但同时也非常的辛苦。我看到已经晒成的鱼肚，那么，使我不禁想起啊，我和我的同事们经常在北京吃这样的鱼肚，但是我们不知道从什么地方来的。现在我才明白啊，我们吃到鱼肚就是这些东西。所以我要借此机会向潮头的渔民的父老乡亲们表示感谢。
Leo tunayo furaha sana kutembelea hapa na kuwaona nanyi pamoja na waziri ya mambo ya nje Profesa Kabudi na pia na waziri kutoka wizara ya uvuvi. Tunafurahi sana kwa sababu leo tumeona nyinyi na pia tunaambiwa kwamba nyinyi mnazalisha beli ya samaki nyingi sana na pia nyingi zao zimeuzwa huko soko la China. Na mara kwa mara wakati tulipokuwa Beijing, mimi na mwenzangu tulikwenda mkahawa na kula beli ya samaki, lakini hatujui nyingi zao zinatoka Tanzania. Leo tumejua, kwa hiyo tunafurahi sana zinatoka Tanzania.
我还要感谢刚才给我们赠送了那么大的鲈鱼，还有其他的珍贵的鱼种，体现了你们对中国的友好的情谊。我要在此宣布，中国驻坦桑尼亚大使馆向我们这个渔村捐助2万美元，用于购买你们急需的捕鱼的用具。请你们记住，王克大使他会把2万美元送到这里来。
Leo nyinyi mmenizawadia samaki mazuri na makubwa sana. Ninafurahi sana. Nashukuru sana kwa sababu kitendo hiki kinaonyesha hisia yenu joto sana na wenye na kirafiki sana. Na leo mimi naomba nichukue nafasi hii kutangaza kwamba ubalozi wa China nchini Tanzania sitachangia dola za Kimarekani 20,000 kwa wavuvi wa Chato hapa ili nyinyi mweze kununua vifaa vya kuvua samaki.
坦桑尼亚啊，渔业资源非常的丰富。刚才渔业部长也讲了，那么中国从全世界进口越来越多的渔产品，中国的市场越来越大。我们愿意从我们的好朋友坦桑尼亚进口更多的渔产品，造福于我们当地的渔民的兄弟姐妹，使你们能够尽快的生活更加富裕起来。
Nimeambiwa kwamba mali asili ya mvua ya majini hapa Tanzania ni nyingi sana, na pia soko la samaki huko China pia ni kubwa. Kwa hiyo ningependa kutangaza kwamba China inakaribisha samaki kutoka Tanzania, na pia tungependa kuwasaidia kusitisha mapato pia na kuboresha maisha yenu.
我们将积极采取措施，使鱼肚可以直接的出口到中国的内地，当然也不要影响香港的市场。同时呢，我们也希望通过检疫的程序的履行，使如此鲜美的维多利亚的渔产品也能够直接那么进入到中国大陆的市场。
Na pia tunapenda kusaidia kuuza beli ya samaki kutoka Tanzania na kwenda China moja kwa moja kwa kutia maanani mkataba husika, ili mazao kutoka Ziwa Victoria yanaweza kwenda China rahisi zaidi.
我们愿为坦桑尼亚农业、渔业的发展，为当地人民的福祉来做出我们的努力，因为我们是好朋友。
China na Tanzania ni ndugu na marafiki makubwa sana. Kama ndugu, China na wananchi wa China tunapenda sana kusaidia marafiki wa Tanzania kusitisha maendeleo ya uvuvi ili mweze kupata maisha mema zaidi katika siku za mbele.
Tanzania oye!